Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe, nakupenda wewe Bwana wangu. Hapa nazunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza. Hivi nitaweza kufuata nikiwa mzima, nivushe salama mautini. Sina hofu kamwe ukiwa nami, naamini kuandame siku zote. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye na upendo mwingi, Mungu wa mianga, Baba wa milele, wewe ambaye ulikuwako, unaendelea kuwepo, lakini Baba wewe ambaye utakuwepo nyakati zote, wewe ambaye ulipata kuumba mbingu hata nchi, lakini ukaviumba vile vyote vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, kwa mapenzi yako na kabla ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu, ulijua fika ya kwamba yuko mwanadamu ambaye ungeweza kumuumba, ili basi Baba, kwa mfanano wako akawe mtawala na msaidizi wako hapa ulimwenguni. Tazama Baba, haya yote aliweza kutimilika, lakini hata hivi leo mataifa yote tunakuabudu, mataifa yote tunakusifu. Lakini Baba, kila mmoja ulimwenguni hapa anao uhitaji wa kuhitaji msaada utokao kwako, kwa maana Baba wewe ni Mungu mwenye tumaini, Mungu mwenye nguvu, lakini Mungu ambaye kila tunapokuomba umekuwa ukisikia kuomba kwetu. Lakini Baba, wewe ambaye uliyeziweka nyakati tofauti tofauti na kupitia kwazo ukalijenga kanisa kupitia Yesu Kristo, naye alipokuwa akiondoka hapa ulimwenguni, kazi hii akaiacha mikononi mwa mitume. Hakika Baba, hata hivi leo kazi hii imeendelea kufanyika chini ya mpendwa mtume wetu mkuu, lakini wako mitume wengine ambao wana mamlaka chini yake, wako maaskofu ambao wanashirikiana naye, lakini Baba wako makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, lakini Baba wako mashemasi, zaidi ya yote wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tunashirikiana usiku na mchana kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Lakini Baba, tunapokuja hapa jioni ya leo, unajua ya kwamba tumetoka mbali na karibu, tumeziacha shughuli zetu mbalimbali ambazo tulikuwa tukizifanya, Lakini Baba, tuliposikia sauti yako ikilia ndani yetu, hakika tumetoka huko na kuja hapa kwa ajili ya kupokea kile ambacho nakiandaa kwa ajili ya kanisa jioni ya leo. Lakini Baba, tunajua kuja kwetu hapa si kwa ujanja wetu, bali wewe mwenyewe umetuwezesha. Hivyo Baba, jioni ya leo tunaendelea kukushukuru kwa zawadi ya uhai tulio nayo, lakini tunakushukuru kwa yale yote ambayo umeyatenda katika maisha yetu. Inawezekana ni tangu Jumapili tulipoachana hapa, lakini Baba umeendelea kutuongoza na kutupigania mpaka kuifikia siku ya leo. Hakika Baba, sifa na utukufu vimeendelea kuonekana katika maisha yetu. Baba mtakatifu, Mungu mwenye huruma, tazama jioni ya leo tunaposimama hapa, tunakuja tukiwa nayo mahitaji mbalimbali, tunakuja tukiwa tunayo mengi ya kuyasema kwenye madhabahu yako ya neema, lakini tunakuja hapa tukiwa tunazo sadaka ambazo inawezekana ni za shukrani, inawezekana sadaka hizo wakati mwingine ni za maombi maalum. Basi Baba, tunakuomba uweze kuzipokea. Lakini Baba, tuwapo hapa kunao wapendwa mbalimbali, inawezekana ni wagonjwa, wengine wamelazwa majumbani, lakini wengine inawezekana wako mahospitalini. Baba, inawezekana wengine wamejikokota na kufika ndani ya nyumba yako. Basi kila mmoja tunakuomba uweze kunyosha mkono, tizama kule ambako anaugulia, kule ambako kuna maumivu. Basi Baba, kila mmoja wetu uweze kumponya, ili basi Baba tuendelee kukutukuza kwa ile haki itokayo kwako. Jioni ya leo Baba, tunakuja hapa tukiwa tunao utayari wa kulisikia neno lako, lakini tunaomba basi tuwapo katika madhabahu hii na nyumba yako, basi uweze kutufungua masikio yetu ya kiroho, macho yetu ya kiroho, ili tupate kulisikia lile neno ambalo Roho Mtakatifu anakusudia kuliambia kanisa jioni ya leo. Lakini Baba, yote katika yote, wewe mwenyewe ni saa hii ambapo tunajua kwamba utajitwalia utukufu, ambapo kupitia neno lako ambalo tutakwenda kulipokea ni kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kuandaliwa na ule wakati ambapo Kristo atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Mengi tunayo ya kuomba jioni ya leo, lakini kwa uchache wa haya tusikie hata kwa hayo mengine mengi. Tunaomba haya yote ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii na furaha kubwa sana niwakaribishe nyumbani mwa Bwana Jumatano ya leo, ambapo tutakwenda sasa kuongozwa na neno katika ibada hii linalotoka katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu, sura ni ile ya 4 na mstari ni mmoja tu 47 nitaweza kusoma. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Kusanyiko tuketi, na basi tutatumia nyimbo za vitabuni, ambapo tutafungua wimbo nambari 11. Tutaimba fungu lile la kwanza, Mteteeni Yesu, tunapojiandaa sasa kusikiliza mafundisho jioni ya leo. Mteteeni Yesu, ndio askari, inueni bendera, mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, lakini kama jioni ya leo basi tunaye mgeni kwenye ibada hii, nichukue nafasi hii niambatane nanyi nyote kwa pamoja, niendelee kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupa majira haya mapya. Jioni ya leo tunatoka mbali na karibu, tunaacha kila tunachokifanya kwa sababu ni siku ambayo inawezekana tulikuwa nazo shughuli nyingi tunafanya, lakini tunaacha kila kile ambacho tulikuwa tunaendelea nacho na tunaitambua saa hii ambayo imetengwa kwa ajili ya kuja hapa na kuendelea kubaki uweponi mwa Bwana. Ni furaha iliyoje kuona ya kwamba tunaonana bado tukiwa tunazo nguvu, lakini tuna afya, japo inawezekana tukawa nao udhaifu wa hapa na pale, lakini pamoja na huo udhaifu haujatutenga na upendo wa Mungu Baba, kwa sababu Mungu Baba mwenyewe Upendo wake hauchunguziki, na upendo wake hauwezi ukafananishwa na wa mwanadamu. Upendo wake si kwamba tunaweza tukaulinganisha na kitu chochote kile, la hasha. Upendo wake uko katika hali ambayo ni ya kipekee kabisa. Tunapokuja hapa jioni ya leo, kama tulivyoweza kusikia, tunapokea neno ambalo linatoka katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu anapoiandika kwa ajili ya manufaa ya kanisa. Lakini Injili ya Yohana Mtakatifu mara nyingi sana ni injili ambayo imesimulia matendo mengi ambayo Kristo aliyafanya, au kusema matendo mengi ambayo Mungu mwenyewe aliyafanya kupitia Yesu Kristo. Na kama tulivyoweza kusikia, neno ambalo tunalolipokea ni neno ambalo tunalokasema bado linafundisha juu ya kujengeka imani zetu kwa Bwana. Tunakutana na kisa kimoja cha mtu ambaye Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni ofisa. Na ofisa huyu ni wakati mwingine Yesu Kristo alipokuwa akitoka katika Uyahudi na anakwenda katika sehemu ya Galilaya, lakini hapo katikati, kama ni msomaji mzuri wa Biblia, unakutana na kisa kingine ambacho Yesu Kristo anapita katikati ya sehemu moja ambayo ilikuwa inaitwa Samaria. Lakini anapofika kule Samaria, anakutana na mama mmoja ambaye kule katika kisima kile ambacho kilikuwa na maji katika Samaria, yako ambayo yaliweza kutukia na mama yule, imani yake ikaweza kukua kupitia kulisikia neno la Kristo na kupitia ule unabii ambao aliweza kushuhudiwa na Kristo. Kwa sababu aliweza kuona ya kwamba Kristo ameweza kumnenea mambo ambayo hata hakujua habari zake amezipata wapi. Lakini tunaona ya kwamba mama yule haishii pale, anakwenda mbali zaidi na kutoa ushuhuda kwa wengine ambao walikuwa katika Samaria. Na katika Biblia mara nyingi sana katika Samaria ni sehemu ambayo walikuwa wale watu wa Samaria hawana desturi ya kuchangamana na Wayahudi. Kwa maana ya kwamba walikuwa hawawezi kushirikiana, hawawezi kukaa pamoja. Walikuwa ni watu ambao wanatengana, wanabaguana. Leo hii tukitumia lugha ya kubaguana tukasema ya kwamba walikuwa ni kama watu ambao wanabaguana kikabila. Lakini kwa sababu Yesu Kristo alikuwa anatoka katika Uyahudi na kwenda kule, na inaonekana kwamba walikuwa wachangamani, lakini kupitia kile Kristo alichokifanya kule walipata kumwamini yeye na wakaamini kwamba yule ndiye aliyekuwa kweli mwana wa Mungu ambaye alikuwa ameahidiwa na vitabu kadhaa vya manabii ambavyo vilikuwa tayari vimekwisha kuandika. Lakini achilia mbali ya habari hiyo, tunapokwenda mbele zaidi tunaona sasa Yesu Kristo wakati anakwenda huko Galilaya, alipokuwa amefika, anakutana na afisa mmoja. Afisa huyu Biblia inasema ya kwamba alipokuwa amefika huko, alipokuwa amekutana na afisa huyu, alikuwa na mtoto ambaye alikuwa hajiwezi. Biblia inasema ya kwamba katika mstari huu wa 47 ambao tumeweza kusikia kwamba huyu mtumishi alipokuwa amesikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa katika hali ya karibu na kufa. Huyu mtumishi kwanza, ama huyu afisa, Biblia ambayo inasema kwamba huyu diwani, inamuita majina tofauti tofauti. Ofisa, diwani ambaye alikuwa ni kiongozi huko katika sehemu moja Kapernaum, alikuwa amekwisha kusikia mambo kadhaa Yesu Kristo ambaye alikuwa anafanya. Inawezekana kuponya, kufufua wale watu ambao walikuwa wamekufa, lakini wakati mwingine inawezekana kwa namna tofauti tofauti ambavyo alikuwa akihubiri na watu wakipata kumwamini. Lakini ofisa huyu alipokuwa amesikia kwamba Yesu Kristo anakuja kule katika Galilaya, alimwendea akamsihi na kusema, Bwana mkubwa, kwa sababu alikuwa anaamini hakuna mtu awaye mwingine ambaye anaweza kutamka neno lolote na mwanaye akaponya. Angalia, anamsia kwamba ashuke nyumbani mwake ili aweze kumponya mwanaye. Lakini Yesu Kristo tunasema ya kwamba wakati mwingine alikuwa na mambo ambayo yalikuwa kidogo ni majibu ambayo kidogo yalikuwa ni ya kustaajabisha, majibu ambayo yalikuwa ni ya ajabu mno. Ukiendelea mbele kidogo katika mstari wa 48, Biblia inasema basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Kwa lugha ambayo ni nyepesi, kama sitaweza kufika nyumbani kwako, kama huyo mwanao sitaweza kumponya kwa kufika kule nyumbani kwako, hautaweza kuamini. Usipoziona ama msipoziona ishara na maajabu ambayo umewahi kusikia huko nyuma ya kwamba alifanyika, je, kama nikizungumza neno hamtaamini kabisa ya kwamba anaweza kupona huyo mtoto? Haya ni maswali ambayo Yesu Kristo inawezekana kwa upana alipata kuwauliza, lakini watu hawa, angalia imani yao ilivyokuwa, Yesu Kristo aliweza kuitambua. Ukiendelea mbele zaidi, Biblia inasema ya kwamba yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asija kufa mtoto wangu. Akaendelea kumsisitiza kwamba inawezekana unavyozidi kuchelewa mwanangu anaweza kufa.
Na inaonekana diwani huyu alikuwa tayari imani yake amekwisha kuielekeza kwa Kristo kwamba akifika nyumbani kwake basi mwanae atapata kupona. Ndivyo ilivyokuwa hata wakati mwingine tunaangalia wakati ule ambapo Yesu Kristo anakwenda kumponya mtoto wa afisa mmoja katika vitabu vingine ambavyo vinaandika vitabu vya Injili. Alipokuwa akienda njiani anakutana na mama mmoja ambaye alikuwa na tatizo la kutokwa na damu kwa muda mrefu, takriban miaka 12. Angalia ndani ya msafara ule anapokwenda, mama yule anapata kumchelewesha kwa kumshika pindo lake Yesu Kristo. Lakini alipokuwa anakwenda, kwa sababu alikuwa anakwenda kumponya mtoto pia wa afisa katika kisa kingine, angalia anakuta tayari ameisha kufa kwa habari ya hicho kisa kingine. Lakini alipokwenda kule bado Yesu Kristo, kwa sababu yeye imani yake alikuwa anaamini ya kwamba yule mtoto hajafa, na anawaambia watu ya kwamba mtoto huyu hajafa bali amelala tu. Watu wengi walipata kumstaajabia. Na ndivyo inavyowezekana katika kisa hiki cha huyu afisa, inawezekana watu wengi waliweza kustaajabia. Inawezekanaje Yesu Kristo anatuuliza haya? Inawezekana ni kwa ajili ya kutuchelewesha. Lakini tukiendelea mbele zaidi katika kisa hiki, tunaona kwamba Yesu Kristo akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Na mtu yule akalisadiki ile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Na alipokuwa, Biblia inaenda kusema kwamba alipokuwa akishuka, mtumwa wake ama watumwa wake ambao aliwaacha kule nyumbani, kwa sababu alikuwa ni kiongozi ambaye tunajua kwamba inawezekana nyumbani anao wasaidizi, anao watumwa, waliweza kumlaki. Lakini angalia mtumishi huyu, tunajifunza ya kwamba alipata kulisikia neno na kuliamini. Lakini anapoondoka sasa mtumishi huyu, angalia imani yake huku mbele zaidi unavyoendelea inaonyesha kwamba ilikuwa bado inao uhaba ndani yake. Na alipokuwa amefika nyumbani, wakamwambia mwanao tayari ana uzima, ni mzima. Na kwa sababu Biblia hapa inavyoendelea mbele zaidi, tukiendelea kusoma, inatuonyesha kwamba ilikuwa ni kama siku moja baadaye alipokuwa amerejea nyumbani kule na akakuta tayari mwanae amepata kupona, amepata ukombozi katika ule ugonjwa aliokuwepo nao. Lakini Biblia inatuonyesha kwamba mtumishi huyu alipokuwa amefika nyumbani na wakamwambia mwanae amepona, akaanza kuuliza tena ya kwamba alipona muda upi, na wakamwambia ni majira ya saa 7 mchana hiyo ya jana. Na mtumishi huyu unaangalia anataka sasa kulinganisha kwamba ni muda upi ambao mwanae alipona. Je, ni muda ule ambao Kristo aliweza kutamka yale maneno kwamba ukienda tu utakuta mwanao amepona, ama mwanao ni mzima kwa muda ule? Biblia inatuambia kwamba ukisoma katika mstari wa 51, hata aliposhuka watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi wakamuuliza habari, basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao wakamwambia ni jana saa 7 homa iliweza kumwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote waliokuwa pale nyumbani mwake. Angalia imani ya huyu mtumishi inapata kutimilika baada ya kuchunguza chunguza. Anachunguza ni wakati upi? Ni wakati ule ambao Yesu kweli alitamka kwamba nenda utakuta mwanao ni mzima, ama ni wakati mwingine? Lakini angalia anapochunguza, analinganisha wakati, anakuta ni wakati ambao ni sahihi. Lakini imani ya huyu bwana, angalia, inaanza tu pale baada ya kulisikia neno. Mtume Paulo anaandika kwa Warumi kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huko huja kupitia neno la Kristo. Analijenga kanisa kwamba iko nguvu kupitia kusikia kile ambacho kinanenwa. Leo hii tunapokuja ndani ya kanisa, neno tunalolipokea tunaweza tukalinganisha pia na ambalo tulipokea Jumapili iliyopita, ambapo tuliweza kujifunza juu ya habari ya mmojawapo wale mitume 12, yule ambaye alijulikana kwa jina la Tomaso. Kuamini kwake alikuwa anataka mara nyingi kushuhudia. Lakini hii ni desturi sana tukaona kwamba iliyoko ndani ya watu walioko ndani ya kanisa. Hata hivi leo tunaangalia hata huyu mtumishi alitaka kujua ni wakati upi ambao ulikuwa ni sahihi mwanaye alipopona. Je, ni wakati ule ambapo Kristo aliweza kutamka? Na angalia anapofuatilia anagundua kweli ni wakati ule. Leo hii sisi tuko ndani ya kanisa tunalisikia neno la Kristo. Inawezekana miongoni mwetu wako ambao wanaponywa kupitia neno hili. Lakini inawezekana miongoni mwetu wako ambao watu wanakombolewa kupitia neno hili. Lakini yote katika yote, mambo haya yanaanza na kusikia. Na ndiyo maana leo hii, jioni ya leo, neno ambalo tunalipokea linatuonyesha ni namna gani tunatakiwa kutafuta msaada na kuupata kupitia Bwana. Hakuna sehemu nyingine ambako tunaweza kutafuta msaada. Tunaangalia mtumishi huyu aliamini sana kupitia Kristo kwamba kama angeliweza kutamka, kama angeliweza kufika nyumbani, angelipata kupona.
Sisi leo hii tuko na utayari wa kumkaribisha Kristo nyumbani mwetu. Sisi leo hii tuko na utayari wa kumweka Kristo katika mioyo yetu ili aweze kutenda sawa sawa neno lake. Ni maswali ambayo mimi na wewe tunatakiwa kujiuliza. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi nitaomba nimkaribishe pia kuhani wetu, naye atafika hapa aweze kutuhudumia japo kwa ufupi. Tutaimba wimbo wa 11 fungu lile la pili wakati anafika hapa kwa ajili ya kutuhudumia.
Yesu nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Silaha za Injili vaeni daima. Kesha mkiomba Mpendo wana wa Mungu, nimshukuru Mungu kwa ajili yenu na kwa ajili yangu, kwa ajili ya jioni hii kwamba ametupatia neema ili tuweze kufika hapa kwa ajili ya kulisikia neno. Wapendwa, jioni hii mtume mkuu anazidi kutufundisha juu ya imani kama Jumapili iliyopita. Bado anazidi kutuelekeza, je, imani yetu iko wapi? Imani inasindikizwa na vitu gani? Lakini leo ametujia na kisa cha mtu huyu ambaye yeye aliamini neno kutoka kwa Kristo. Na hivyo hivi leo jioni mtume mkuu anatufundisha kwamba tuwe watu wa kuamini katika neno. Tusisubirie ishara na miujiza, kwa sababu ukiangalia kipindi hicho Kristo yeye watu alikuwa kweli Kristo ana uwezo mkubwa, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kiungu ndani yake, na hivyo aliweza kufanya ishara na miujiza mikubwa sana ambayo nadhani hata leo haijawahi kutokea mtu wa hivyo. Hivyo watu wakaamini kwamba ili waweze kuamini na kuwa na imani lazima Kristo aweze kufanya miujiza. Ndiyo maana huyu mtu anakuja kwa Kristo anamuomba kwamba aende kumponyesha mtoto wake, anatakiwa kwenda. Lakini Kristo alitoa neno, yule mtu aliweza kuliamini, na baada ya kuamini lile neno, basi mtoto wake aliweza kupona. Hivyo leo wapendwa, sisi inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba mara nyingi wapendwa, wana wa Mungu walio wengi wa leo tunapotea kwa sababu tu tunashindwa kuamini katika neno. Tunashindwa kuamini watumishi wa Mungu wanaongea nini. Tunashindwa kuamini kwamba watumishi wanao uwezo wa kunena neno, basi sisi tukawa huru, tukapona kutokana na matatizo yetu. Ndiyo maana wakati mwingine tunashindwa kuamini injili hii ya Kristo ambayo tayari ameweza kutuchagua tuingie katika mpango huu wa wokovu. Kwa hiyo wapendwa, wakati mwingine tusitetereke katika imani zetu. Unaweza ukawa na matatizo nyumbani, una shida, una wakati mgumu, usiogope. Hebu mshirikishe mtumishi kupitia lile neno lake na uweze kuliamini. Lakini pia wapendwa, wakati mwingine katika maombi, walio wengi wana wa Mungu tumekuwa wenda hatuitikii yale maneno ya mtumishi katika wanapokuwa wanatuombea katika sadaka, wanapokuwa hata wanatuaga pale nje, wanatoa maneno ya baraka. Yale ni maneno ambayo hivi leo tunatakiwa kuwa tunaamini. Tuamini katika neno. Tusiteteleke kwa sababu tu wakati mwingine tunaenda huko, tunaenda wapi, tunaenda kwenye makanisa mengine, tunaenda kukimbia kimbia. Kwa sababu hii yote tunatafuta ishara na miujiza, lakini hivi leo neno hili la Kristo linatuambia kwamba hebu tuamini katika neno. Tusisubirie miujiza kama huyu mtu tunaangalia yeye aliamini. Nenda, mtoto wako yuko hai. Yaani ni neno fupi, lakini hata kama ungekuwa wewe sio rahisi kuliamini hilo neno. Kwa sababu tu imani yetu tulikuwa tunasubiria miujiza. Alitegemea kwamba Kristo aende kumponyesha mtoto, lakini anaambiwa kwamba nenda, mwanao yuko hai.
Na baadaye anafika kule anaulizia ni muda gani mtoto huyo alikuwa hai. Ni muda ule ambapo Kristo aliweza kumwambia, ndio anaweza kuongezea ile imani kwamba kweli kuamini neno inawezekana jambo lako likafanikiwa. Kwa hiyo wapendwa, mara nyingi tujitahidi sana maneno ya watumishi wanaokuwa wanayahubiri hapa tuweze kuyaamini. Imani yetu tujitahidi sana kwamba tusisubirie labda wakati mwingine mtumishi asimame hapa labda aweke mtu amuombee na nini, hizo ni ishara. Hebu tuamini katika maneno ya watumishi. Mtumishi anapokuambia kwamba wewe umebarikiwa tayari, enendeni na amani ya Bwana, sema amina, unaitikia kwa sababu unaamini yale maneno. Hivi leo tunapokwenda kusoma ile waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, hiyo sura ya 10 mstari wa 17, nadhani ameupitia pwani wetu. Pale anatuambia kwamba chanzo cha imani ni kusikia, lakini unasikia nini? Unasikia neno la Kristo, ni kusikia neno la Kristo. Ndiyo maana kupitia lile neno basi imani inaweza kusimama na kuwepo. Kwa hiyo wapendwa, tujitahidi sana kuamini katika neno, tusiweze kuamini katika ishara na miujiza. Wapendwa, Mungu abariki maneno yake leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, alipokuwa hapa kuhani wetu nimeweza kujifunza kitu kimoja na kuondoka nacho. Katika kusikia, tunasikia nini? Taarifa. Kwa sababu kama imani chanzo chake kinaanza na kusikia, unasikia nini? Kumbe katika kusikia inawezekana wakati mwingine tunasikia taarifa ambazo wakati mwingine ni mbaya. Wakati mwingine inawezekana tunasikia taarifa ambazo wakati mwingine za kutuvunja mioyo. Unasikiliza nini? Yaani uko na utiari wa kusikiliza kipi? Kile ambacho kinakujenga kwa ajili ya kukupa imani kwa ajili ya baadaye, au unasikiliza kile ambacho kinaweza kikabomoa au kikaondoa ile hatima ya kesho yako kupitia neno la Mungu. Taarifa, vyanzo vyetu vya taarifa ni vipi? Tunasikiliza nini? Je, tunaposikiliza tunachunguza yale ambayo tunayasikia? Kwa sababu mimi nimefarijika kitu kimoja, ukisoma kisa cha huyu ofisa ambaye alikuwa anamtaka Kristo aweze kwenda nyumbani kwake na kumponya, utaangalia anaposikia taarifa ile ya Kristo ya kwamba mwanao nyumbani tayari ni mzima, anapokwenda, japo Kristo aliyakataa haya ya kutaka kuamini kwa kuona, angalia yeye huyu anataka kuchunguza kuona kwamba ile taarifa aliyoipokea wakati ule inalingana na usahihi wa muda huyu alipokombolewa. Je, hawa wanaposema saa 7, na analinganisha kwamba ni saa 7 ile ile ambako Kristo aliweza kutamka. Leo hii ndani ya kanisa tunazo taarifa nyingi zinazotolewa ndani ya kanisa, wakati mwingine nje ya kanisa. Lakini mwamini kama mwamini, unasimama katika taarifa ipi? Kama Mtume Paulo analiambia kanisa lililoko Rumi kwamba imani chanzo chake inakuja kwa kusikia. Kumbe wakati mwingine unaweza ukasikia taarifa ambazo ni mbaya bado ukaamini, kwa sababu imeisha kuja ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Unaweza ukasikia taarifa mbaya na ukaamini kupitia kwa zenyewe kwamba hapa hakuna ambacho kinawezekana, ama hakuna msaada wa Mungu ambao unaweza ukasaidia katika taarifa hizi zikawa ni tofauti na vile ambavyo nimezipokea. Lakini Mtume Paulo baada ya kuzungumza katika kipengele cha kwanza cha mstari huo, katika kipengele cha pili anasisitiza kwamba kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa maana ya kwamba imani ambayo unatakiwa kuisikia ni kupitia neno la Kristo, kupitia yale ambayo Kristo yeye mwenyewe ameyanena, kwa sababu Kristo alikuwa ni Mungu ambaye amedhihirika kwa wanadamu kwa sura halisi na mfanano wa wanadamu wenyewe, amejidhihirisha. Roho wa Mungu yuko ndani ya Kristo, lakini anapozungumza, angalia, anajidhihirisha. Watu wanapokea taarifa, lakini taarifa zile wanapozipokea, angalia, wako walio wengi walikuwa wakitaka kuzishuhudia kwa macho, wengine wakitaka waweze kuamini moja kwa moja kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa. Lakini leo hii sisi tulioko ndani ya kanisa tunasisitizwa imani yetu iendelee kujengwa katika kulisikia neno la Kristo. Utaangalia hivi leo wako watu walio wengi ndani ya kanisa, na mara nyingi sana wanapenda kuwatolea mfano. Wakija ndani ya kanisa inawezekana wakawa na imani, lakini wakati mwingine wanapokuja ndani ya kanisa wasipopokea kile ambacho wanakitarajia. Mwingine labda ni mgonjwa amekuja hapa, tumewaombea wagonjwa, asipopokea uponyaji kwa muda huo huo, huyu mtu wakati mwingine inawezekana imani yake ikashuka. Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu hajaifahamu kweli ambayo inapatikana katika neno la Kristo.
Taarifa ambazo anazipokea, imani yake haijajengwa sawa sawa. Hivyo mimi na wewe ambao tunakuwa tukija ndani ya ibada hizi takatifu, alipokuwa hapa kuhani amesisitiza tuendelee kujengeka kupitia mafundisho ambayo tunayapokea, kwa sababu mafundisho haya yanao uponyaji ndani yake, kama Kristo ambavyo aliweza kuzungumza kupitia neno, yule mtoto wa ofisa akaweza kupona. Lakini maneno haya tunayozungumza wakati mwingine yanao ukombozi. Wako watu wengi ambao wana vifungo vya mwovu shetani, lakini kupitia neno, kupitia kufundishwa, ili wanapokuwa wamesikia, tazama uko ukombozi ambao unapatikana hapa na mengine mengi tu ambayo yanapatikana ndani ya kanisa. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi sasa tujiandae kwa ajili ya sala ya toba. Tutaimba wimbo wa 21, tutaimba fungu la kwanza tu, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama kwa ajili ya sala ya toba. Haja nawe muda wote, hakuna mwingine kama wewe Yesu, nakuhitaji wewe kila saa, nibariki Mwokozi nakujia. Kwa pamoja kusanyiko tusimame na tutaomba sala ya Bwana wetu kama alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, mtakatifu na mfalme, asante kwa saa nyingine hii ya jioni ambapo wewe mwenyewe umeweza kujitwalia utukufu. Hakika tumetoka huku na huko, tumekuja ndani ya nyumba yako ambapo tumepata kulisikia neno ambalo limetolewa kwetu kama zawadi, lakini wewe mwenyewe ni kwa sababu unao upendo, umeendelea kutufundisha, umeendelea kutuimarisha ya kwamba tuendelee kujengeka katika imani. Lakini jioni ya leo, tazama Baba, tumeweza kupokea msamaha wa dhambi na sasa tupo huru, tunayo kila haki ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Hakika nacho hiki tunajua kwamba ni kipawa ambacho katika maisha yetu tunayo shauku, tunayo matamanio ya kwamba kiendelee kutimilika mpaka wakati ule Kristo atakapokuwa anarudi. Maana hii ndiyo sehemu pekee ambayo yeye mwenyewe alisema ya kwamba tunatakiwa kumkumbuka, lakini sehemu pekee ambayo alisema ya kwamba tunatakiwa kuandaliwa kwa ajili ya kumlaki mawinguni atakaporudi kulinyakua kanisa. Mengi tunayo, lakini kwa uchache wa haya tusikie ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu.
Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Njoni karamini mmeitwa vyakula mezani vimewekwa na mwake nyumbani mlazwe rahani mwake Amen. Amen. Asante sana, tunaweza kuketi na tufunge ibada yetu basi na wimbo. Tutaimba wimbo wa 15, tutaimba fungu moja tu la kwanza, Mungu awe nanyi daima. Mungu awe nanyi daima. Atatuona milele, awachunge kwa